Ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni. Wote watendao mema watapata rehema kutoka kwa Mungu, naye atawaokoa na kila baya duniani. Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari, kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni. Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari, kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni. Na watendao maovu watapata laana kutoka kwa Mungu, wasipotubu na kuyaacha maovu yao yote. Tusijiulize ulize kutenda.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku leo Jumatano tarehe 30 Oktoba mwaka 2019, juma la 30 la mwaka wa kanisa, mwaka C. Wazo kuu katika siku hii ya leo ni mlango mwembamba tuupitiao kuijongea karamu ya Bwana. Ndugu zangu, karibuni tusikilize neno la Mungu kutoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 13 aya ya 22 hadi ya 30. Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza swali, "Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watatamani kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, 'E Bwana, tufungulie,' naye atajibu na kuambia, 'Siwajui mtokako.' Ndipo mtakapoanza kusema, 'Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.' Naye atasema, 'Nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.' Ndipo kutakapokuwa kilio na kusaga meno, mtakapowaona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu kutoka mashariki na magharibi na kutoka kaskazini na kusini, nao wameketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika mazingira ya Wayahudi, mlango mwembamba unamaanisha mlango mdogo uliopo katikati ya mlango kuu la kuingia jijini, yaani jiji la Yerusalemu. Sehemu hii ya maandiko inatueleza kuwa Yesu yupo katika safari akipita katika miji na vijiji kuelekea Yerusalemu. Na huko anaulizwa swali na mmoja wa Wayahudi, "Je, watakaookolewa ni wachache?" Yesu anawaambia muulizaji wa swali kuwa hapaswi kujua idadi ya watakaookolewa au kujua ni akina nani, bali anapaswa yeye mwenyewe kwanza awe miongoni mwa watakaoingia katika mlango mwembamba. Afanye jitihada kubwa zaidi ili aweze kupita katika njia hii nyembamba. Kama muulizaji wa swali ni Myahudi, basi watakaookolewa ni wachache na wengine watabaki nje. Mtakatifu Luka anajaribu kutueleza kuwa njia nyembamba inamaanisha njia ngumu, kama ulivyo mlango mdogo katika nyumba ambao ni mgumu kupita. Mwinjili Luka anatuonyesha kuwa Yesu anatualika tujitahidi kuingia katika mlango huu mwembamba. Twaweza fanya hivyo kwa kulishika neno la Mungu na kuliishi katika matendo. Yesu anajitambulisha kuwa yeye ni njia, ukweli na uzima. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 6. Yesu haelezi kitu kitakachojitokeza mwishoni mwa nyakati, bali anaeleza jinsi mtu anavyoingia katika ufalme wa Mungu. Tunaambiwa kuwa kuna njia moja tu, unyenyekevu, yaani kujifanya mdogo. Hatuwezi kuwa wafuasi wa Yesu kama hatuachi hamu yetu ya kuwa wakubwa au kujiona tuna nguvu na mamlaka. Wale watakaobaki nje watagonga mlango wakiomba kufunguliwa, wakisema, E Bwana, tufungulie, tulikula na kunywa mbele zako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 13 aya ya 26. Hawa ni watu ambao walikaa na Yesu na walikuwa na nafasi ya kuwa mitume wake, lakini wasiweze. Yesu ambaye sasa amesimama katika nyumba hata watambua tena, kwani kazi zao ni ubatili. Walimwona Yesu kama jamaa tu wa kujichanganya naye, lakini sasa Yesu anatoa onyo kali anapowaambia kuwa siwajui mtokako. Rejea Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 27. Yesu anaongea na wana wa Ibrahimu, anawaambia kuwa ndipo kutakapokuwa kilio na kusaga meno mtakapowaona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 13 aya ya 28. Ibrahimu na Isaka na Yakobo, hawa ni baba, mtoto na mjukuu, kama inavyoonekana mara kadhaa katika maandiko matakatifu. Lakini wanajumuishwa na manabii wote kuashiria mwaliko kuijongea karamu ya Mungu. Yesu anatoa mwaliko kwa ulimwengu mzima kujiongea karamu yake, watu kutoka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini. Rejea Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 29. Yesu habagui mtu yoyote, bali anatualika wote kula mwili wake na kunywa damu yake takatifu, na hii ndiyo karamu ya ufalme wa mbinguni tunayoalikwa kuijongea tukiwa na moyo safi. Kuhusu wa kwanza na wa mwisho, tunaalikwa turejee Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 13 aya ya 30, lakini pia ninawaalika turejee Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 19 aya ya 30 na sura ya 20 aya ya 16. Wa kwanza ni Wayahudi ambao Yesu amezaliwa kwao, ameketi kwao, na wa mwisho ni watu wa mataifa waliolisikia neno la Bwana na kulishika. Hivyo basi tusihangaike, tusishangae kama hatutatambulika endapo tutafika katika kiti cha hukumu na kusema, nilikuwa kiongozi wa dini, nilihudumia watu wako kwa haki, nilikuwa mpole kwa wote. Yesu anatualika tuvae vazi la harusi, yaani tuwe watu wema na wenye huruma, tuishi kiaminifu na mwisho tuijongee huruma karamu ya Bwana. Katika mwaka huu wa familia, kadiri ya ujumbe wa Baraza la Maaskofu Tanzania, tuziombee familia zetu zijikite katika neno la Mungu, ziweze kufanya jitihada kubwa ya kupita mlango mwembamba ambao ni Yesu mwenyewe, kwa kuishi tunu za upendo, umoja na uaminifu, kwa kuishi huruma na msamaha wa Mungu Na kwa kudhihirisha tunu hizi kwa watoto wao kwa njia ya malezi bora. Tumwombe kwa namna ya pekee mama yetu Bikira Maria atuombee ili tuweze kuimarika kiimani na kupita salama katika maisha haya kuelekea wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwako nami Frateli Peter Alois Agustino wa Jimbo Katoliki la Kahama, mwaka wa pili wa falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, Bukoba.
Ulize, ulize, kutenda mema, kutenda mema, ni fahari kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka.